Ndugu yangu, ninataka nikukaribishe katika episodi ya pili ambayo tunasema kwamba tunazungumzia utajiri. Ndio somo letu, kwamba utajiri unatoka kwa Mungu. Na leo ama katika hili somo nataka nizungumzie kwamba vyote vinatoka kwa Mungu, vyote vinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo nitakupitisha kwenye maandiko mawili, nitakupitisha kwenye maandiko mawili. Andiko la kwanza ni Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Nadhani unanipata hapo. Dunia na wote wakaao ndani yake, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo huu ndio mstari ambao unatuongoza kusema ya kwamba vyote tunavyoviona duniani hapa ni vya Mungu, vimetoka kwake. Yeye ndiye mmiliki, mwenye hati miliki. Na nataka nikwambie kitu kimoja, aliye navyo, mwenye hati miliki, ndiye mwenye uhalali wa kuuza kitu, ndiye mwenye uhalali wa kukitoa kitu, ndiye mwenye uhalali wa kufanya transfer kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sasa, kama Mungu ndiye ameumba dunia yote na vyote vilivyomo, na Biblia inasema na watu sisi wote ni wake. Kwa hiyo basi tutahadharishane na kukumbushana kwamba vyote ni vyake, vyote ni vyake. Na kama vyote ni vyake, unadhani sasa unapovihitaji unahitaji muone nani? Bila shaka umuone yeye muhusika. Hiyo ni jambo la kwanza la muhimu kabisa kulifahamu kwamba dunia na wote wakaao ndani yake vyote ni vyake. Sasa nikupeleke kwenye mstari mwingine ambao ni muhimu sana tukaufahamu. Wafilipi 4:19. Wafilipi 4:19. Aha, huu mstari hutausahau. I am sure utakugusa. Nasema hivi: na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu. Mahali fulani Yesu alisema hivi, mimi ni njia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Njia ya kwenda kwa Baba, kweli ni neno lake, neno lake Yesu. Aha. Kweli ni neno lake, yeye ndiye kweli. Halafu uzima. Kwa hiyo Yesu ni njia, kweli na uzima. Na hapa tunaambiwa tutajazwa utajiri kwa kadiri ya utajiri wa Mungu. Ha? Kwa kadiri ya utajiri wa Mungu. In fact anasema atatutajirisha kwa kadri ya utajiri wake, lakini katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Ina maana kuna kitu hapo kimefichika kwamba utajiri wa kweli, utajiri ulio juu sana, unahitaji utambue kitu kimoja, kwamba unahitaji kuwa ndani ya Yesu. Ni kama tu tunavyosema kwamba ili uweze kupata video zangu kwa wingi na kila wakati, you have to subscribe. Kwa hiyo subscription ni kitu cha kimungu. Yaani Yesu ndiye wa kwanza kutoa tangazo kwamba ukihitaji kufanikiwa katika hii dunia, you have to subscribe to Jesus. Yaani lazima umpokee Yesu, ujenge uhusiano naye, kwa sababu yeye ndiye mmiliki, yeye ndiye mwenye mali, yeye ndiye mwenye dunia hii. Kwa hiyo ni muhimu sana Kujua hili. Biblia, ngoja nisome tena huu mstari wa Efeso 4, wa Efeso 4:19. Neno linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo wala haina chenga chenga, iko imenyoka kwamba Yesu ndiye chanzo chetu, yeye ndiye anatutajirisha tunapokuwa tumesubscribe kwake, tunapokuwa tumejiandikisha kwake, tunapokuwa tumetambua nafasi yake na umuhimu wake katika maisha yetu. Kwa hiyo hii sehemu ya pili tunaangalia tu kwamba utajiri hasa unatoka wapi. Title yangu inasema utajiri unatoka wapi? Chanzo cha utajiri ni nini? Chanzo cha utajiri ni Mungu mwenyewe. Chanzo cha utajiri, it is Jesus Christ himself, is the owner, is the custodian of this world, is the custodian of the wealth of nations, is the custodian of riches, is the custodian of power, is the custodian of grace. Kwa hiyo tunahitaji kujua hili jambo, tunahitaji kutambua hili jambo kwamba chanzo cha utajiri wote ni Yesu Kristo, lakini ni uamuzi wako. Kama unachagua utajiri, basi mchague Yesu. Kama unataka umaskini, chagua njia zingine, jina lingine, uzima mwingine. Kwa hiyo nipende kusema hivyo kwamba chanzo, tunazungumzia chanzo sasa cha utajiri ni Yesu mwenyewe. Nikushukuru sana, ili nisikuchoshe, tukutane katika episode number 3, somo namba 3 ambalo ni mwendelezo wa somo hili na litakuwa tamu zaidi. Usikose maandiko yanayoambatana na haya masomo. Kila wakati chukua daftari, chukua kalamu, andika. Kuna siku itakusaidia. Inawezekana sasa hivi it doesn't make sense, lakini baadaye it will make sense na utafanikiwa sana. Mungu akubariki. Na kushukuru sana na kukaribisha uendelee kusubscribe na kushare kwa watu wengine, groups mbalimbali, ili tuweze kujifunza pamoja. Mungu akubariki.